KENDRICK LAMAR ameshinda tuzo ya Grammy ya mwaka 2023 ya albamu bora ya The Rap kupitia albamu yake ya The Mr. Morale and the Big Rapper Steppers, huku akikabidhiwa tuzo hiyo na rapa Cardi B na kuwashinda wenzake kama kina Pusha T, ambaye Pusha T alikuwa amesimama na ngoma yake kali iliyokuwa inaenda kwa jina la The It Is Almost Dry, lakini pia Jack Harlow alikuwa na albamu yake iliyokuwa inaenda kwa jina la Come Home the Kids Miss You. Lakini pia mkali mwingine ambaye Kendrick alimpiga chini ni mkali Future. Future naye pia alikuwa na albamu yake kali iliyokuwa na jina la I Never Like You. Pamoja na hayo yote basi kulikuwa na DJ Khaled. DJ Khaled alikuwa na ngoma yake ambayo amewashirikisha malegend wote. Lakini usiku wa Grammy KENDRICK LAMAR ameweza kujinyakulia tuzo mbalimbali. Lamar sasa ameshinda albamu bora ya rap mara tatu, akiwa amefanya hivyo mwaka 2016 alichukua hii tuzo tena akiwa na albamu yake iliyokuwa inaenda kwa jina la To Pimp a Butterfly. Lakini haikuishia hapo. Mwaka 2018 kupitia albamu yake iliyokuwa inaenda kwa jina la Damn, Lamar pia aliteuliwa katika tuzo ya Grammy za mwaka 2014 kupitia kazi yake ya God Kid au vipi, lakini aliburuzwa vibaya na kushindwa kuchukua. Lakini this time mapema usiku wa leo wimbo wa Lamar The Hit Part 5 ulioitoa tuzo ya album bora ya Grammy ni wimbo ambao pia umemfanya na aendelee kuwa bora na kuwashinda marapa wengine wakali zaidi ambao tunawaelewa kina Jay-Z, DJ Khaled pamoja na wengine kibao kina Future, Pusha T. Lamar alikuwa ni msanii wa kiume aliyeteuliwa zaidi katika tuzo za Grammy za mwaka huu 2023 kwa kutajwa mara 8 zaidi. Beyonce pekee alikuwa kutajwa kwenye vipengele 9. Ebana, hii ni Kiswahili TV. Tuzo ya Grammy albamu bora ya mwaka imechukuliwa na KENDRICK LAMAR akiwa anatokea kundi la TDE Crew au vipi? Hii ni Kiswahili TV, na kama bado hujasubscribe, karibu kuendelea kusubscribe ili uweze kupata habari zingine mbalimbali.